Mpendwa, nataka nikutie moyo ya kwamba leo as you set your covenant for the year, omba lolote. Haleluya. Na ukiwa mwaminifu katika kile kiapo unachoweka na Mungu, this year will be a different year. Mimi kuna yale yangu naomba. Amen. Na mimi kuna yale yangu ya kijamii, yangu binafsi na jamii, hayo ni yangu, ila pia kuna ya kanisa. Na mimi nimebeba sadaka yangu ya maagano ya mwaka huu, ya kwamba mimi kama mchungaji wa Barnabas East Africa Kwale, nataka kanisa, nataka waumini, nataka huduma, nataka hivi, nataka vile, na yani hayo ni mambo ninayaweka. Kuna sadaka yake na kuna ile sadaka ya mimi na jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui utaombaje, na sitaki kukupatia Mwakenya, maana weza acha yale yako ukaomba ya mwenzako. But this is a personal, you see, it's a personal moment with God. It is between you and your creator. Wapendwa, nataka nipate nafasi nzuri ya zoezi hili. I want us to get ample time before God. Sitaki nikuharakishe, lakini nataka uwe na muda mzuri. Nataka uwe na nafasi nzuri. Nataka uongee na Mungu. Nataka umwambie Mungu, mimi leo nataka huu mwaka, Mungu, naomba huu mwaka, naomba huu mwaka niwe unifanyie, unifanye, nifanyie hivyo, yani wewe na Mungu wako. So I want you to be very keen. Zamani nilikuwa Muislamu, tukaambiwa wakati wa Ramadhani kuna zatokezea, nimesahau hiyo terminology, lakini kunaweza tokezea nyota mchana. Ukiona nyota mchana, unaomba chochote kile unachotaka na kinafanyika there and then. So there was this story, I don't know whether it was for mockery ama kwa nini, but kunasemekana kuna jamaa akaona hiyo nyota mchana na akaanza kuomba Kiarabu. Sasa yeye anaongea tu Kiarabu. Si unajua tulifungwa akili ya kwamba Mungu anasikia Kiarabu peke yake. Bila Rabbana afat ajil hatasikia, bila Rabbil Alamin hatasikia. So jamaa akaomba, hajui anaomba nini, kichwa kikaanza kukua. Kumbe katika yale maneno ya Kiarabu anamwambia Mungu, fanye kichwa changu kiwe kikubwa kama beseni. Na livichwa likapanuka, likapanuka, akashindwa kulibeba. Why am I sharing this? We are not there. This is just an illustration. Lakini kwetu sisi, Biblia inasema katika Mathayo Mtakatifu mlango wa ngapi? 13 mstari wa 18, 13 na 16 inasema, lolote utakalofunga hapa duniani litafungwa mbinguni. Amen. Hii kikohozi nilikuwa nafikiria nimepona. 16:18. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa litafunguliwa mbinguni.